Na kisiasa kuingilia utendaji wa bodi za shule kinyume na miongozo ya elimu. Bodi ya shule imekaa, imebainisha changamoto, madhaifu, nidhamu. Anatokea mheshimiwa diwani anamwamuru mwenyekiti wa bodi, futa maamuzi yenu, watoto wote waliofukuzwa warudi shuleni, kinyume na miongozo. Kwa hiyo hii nayo tumeona ni changamoto, na mheshimiwa mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa ametoa maelekezo mara kadhaa, na tumeenda kwenye shule hizo mbalimbali kwenda kuongea na walimu ambao wengine walikata tamaa baada ya kuona kwamba wanaingiliwa kwenye maamuzi haya. Hata kama bodi za shule zimekosea, utaratibu wa kufuatwa ni wazazi kuelekezwa kukata rufaa kwenye bodi ya rufaa ya mkoa. Bodi za shule ni mamlaka zilizo kwa mujibu wa sheria ya elimu na hazipaswi kuingiliwa wakishafanya maamuzi. Kikao cha wataalamu cha siku 2 kimejadiliana, kimetathmini na hapa tunaleta mapendekezo ya maazimio. Baada ya kutathmini mwenendo wa utendaji wa kazi, kuona tulichokipata na changamoto zetu, tumeona kwamba yafuatayo yawe ni maazimio ya kikao chetu. Azimio la kwanza lisomeke kwamba halmashauri zifanye uhamasishaji wa uandikishaji wa wanafunzi wa awali darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kwa njia ya matangazo kwenye mikutano ya hadhara, kanisani, misikitini na vyombo vya habari, ili wazazi waandaliwe kufanya maandalizi ya mahitaji ya watoto wao kabla ya tarehe 13 Januari 2025. Na kwenye eneo hili ni pendekezo letu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba tunawaomba waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenyeviti wa halmashauri kujirekodi au kurekodiwa na maafisa habari wa halmashauri wakiwa wanasisitiza, na hizo klipu zitumwe kwa wazazi kwenye halmashauri au wilaya ambazo wanaziongoza. Hilo ni azimio la kwanza. Azimio la pili, kwenye eneo la utoaji wa motisha kwa upande wa sekondari, kila halmashauri inunue grade A kwa shilingi 10,000 kwa kila somo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni best practice kwa halmashauri za jiji, Bahi, Kongwa, Chamwino. Kwa hiyo kutokana na best practice ya halmashauri hizo, tumeona sasa tuweke kama azimio kwa halmashauri zote za mkoa wa Dodoma kwamba morali ya walimu imeongezeka kwa walimu kupata motisha za namna hii. Kwa walimu wa shule za msingi, kila halmashauri inunue grade A kulingana na uwezo wa mapato yake, kwa sababu wanafunzi wa shule za msingi ni wengi sana, lakini isiwe chini ya shilingi 2,000 kwa kila grade A. Na tunaposema grade A tunamaanisha ni jumla ya alama alizopata mwanafunzi, yaani ile average kwamba amepata Kiswahili A, English B, sijui nini C, ni jumla ya alama. Grade ile ya jumla ni ngapi? Ni A. Sasa wale watakao kupata A, hao sasa ndio wapate shilingi 2,000 kwenda juu. Na la tatu, wanafunzi na walimu watakaopata daraja la kwanza yenye point 7 hadi 9, yaani single digit, kutoka shule za kata, kila halmashauri iweke utaratibu wa kutoa tuzo. Lengo hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhamasisha wanafunzi kuwa wengi wanaopata daraja la kwanza la pointi 7 hadi pointi 9. Azimio la tatu tunapendekeza iwe halmashauri ambazo hazijaanzisha mfuko wa elimu zihakikishe zinaanzisha mfuko huo kabla au ifikapo Machi 2025. Azimio la nne tunapendekeza kila halmashauri ihakikishe inaandaa na kusimamia ufanyikaji wa mazoezi ya asubuhi, yaani morning quiz, maswali yasiyopungua matatu kwa madarasa ya mitihani na upimaji, pamoja na kazi za nyumbani, yaani homework. Kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni best practice ya halmashauri ya Chamwino. Chamwino wamefanya vizuri sana. Kila asubuhi walimu wanapoingia wanaanza kutoa quiz, maswali matatu, manne, matano, changamsha bongo, Wanafunzi wanafanya, wanasaishiwa, alafu ndio wanaanza vipindi vya kawaida. Walimu wengine wanakuwa wa kwanza kuingia, wanaanza kuingia na quiz wao wenyewe kwenye ratiba ya kipindi chao. Kwa hiyo nalo ni azimio ambalo tunaomba lifanyike. Azimio la tano, tunapendekeza kila halmashauri ihakikishe shule zote zinatoa chakula kwa wanafunzi wote shuleni kuanzia Januari 2025 na iwe ajenda kwenye kila kikao cha halmashauri.